Huyu katibu wa mradi ambaye anaendesha mradi anasema kuna milioni 2, mhasibu anasema kuna milioni 8. Mwenyekiti wa bodi namuuliza mradi wako una vituo vingapi vya maji, anasema hajui. Namuuliza kwenye akaunti kuna kiasi gani, ananiambia kuna milioni 3. Hapa milioni 3, hapa milioni 2, hapa milioni 8. Wewe mara mwisho kuweka akaunti hela umeona kiasi gani?
Maana tunakusanya kwa mfumo wa kielektroniki.
Nasema wewe si ndio mhasibu?
Ndio.
Umeipataje milioni 8?
Jumla ya kiasi ambacho
Nisikilize, umeipataje milioni 8?
Hiyo ndio ilipo kwenye book balance yetu.
Wewe umeipataje milioni 2? Milioni 2.
Maana mheshimiwa, sisi kwa mwezi tunakusanya milioni 6, matumizi yetu ni milioni 4.
Yaani hao unajua wanataka kunibabaisha. Hivi mnanifahamu vizuri? Hao wote ni wauni. Mhasibu anasema kuna milioni 8, huyu katibu anasema kuna milioni 3, kuna milioni 2, mwenyekiti anasema kuna milioni 3. Hapa tumeuliza benki. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nikushukuru. Benki katika huu mradi kuna 35,000 tu. Na mimi ninaye mwalimu wangu ambaye amenifundisha akaniambia pita kwa Msisi kajionee. Nimefika hapa, serikali imewekeza fedha juu ya ujenzi wa miradi ya maji na ina vituo zaidi ya 40 na watu waweze kupata maji. Nikamwambia mhandisi wa maji anipe mtu ambaye anaisimamia mradi huu aweze kunipitisha katika vituo nione watu wanavyopata maji. Nimejifunza kwa haraka. Tumekwenda katika kituo cha kwanza cha serikali, wanauza maji shilingi 50, maji hapo shilingi 40, maji hapo, watu wanachota maji cha mjini. Tukaenda kituo cha mtu binafsi, manake amejiunganishia maji, maji yapo, yeye maji anauza ndoo shilingi 100
Tena pressure kubwa.
na presha kubwa tu. Sasa nikamwambia wananchi pale, wakaniambia ndugu yangu atakuingiza hao mkenge, vipo vituo vya serikali lakini havitoi maji. Nikamwambia naomba unipitishe. Tumeenda kituo cha kwanza hakuna maji, tumekwenda kituo cha pili hakuna maji, tumekwenda kituo cha tatu hakuna maji, lakini ukienda kwa mtu binafsi kina maji na wanauza maji shilingi 100. Sasa nini ambacho nilichojifunza? Tumeenda katika kituo kingine, walivyosikia mimi nakwenda ni kituo cha serikali, wamepigiana simu wakaunga haraka haraka, nimefika maji yanatoka. Lakini tulipouliza wananchi, kuna zaidi ya miezi 8 hawajawahi kupata maji. Huu ni ubabaishaji mkubwa. Hapa wananchi wametumia nguvu zao, wamechimba mitaro kuhakikisha wanapata mradi waweze kuhudumia, lakini kamati hii badala ya kusaidia wananchi wapate maji, wanafanya biashara, wanaingiza fedha mifukoni mwao badala ya kuwasaidia wananchi. Tumekuja hapa, namuuliza katibu ambaye anasimamia huu mradi, huu mradi mnakusanya fedha kwa sababu mwananchi anapotumia manake lazima alipie. Una fedha kiasi gani kwenye akaunti? Wewe mtendaji mkuu? Ananiambia kuna milioni 8. Nikamuuliza mwenyekiti wake wa bodi, mwenyekiti, kwenye huu mradi kuna shilingi ngapi? Ananiambia kuna milioni 3. Nikamwambia mradi wako una vituo vingapi? Anasema wala sijui. Namuuliza mhasibu dada yangu hapa, Eh?
Katibu. Namuuliza katibu.
Mhasibu
Mwasimu ndio alisema milioni 8.
Mhasibu ndo anasema kuna milioni 8. Kwa hiyo watu wa moja, lakini kila mtu ana kauli yake. Niombe Mheshimiwa mkuu wa wilaya yupo, Mheshimiwa mkuu wa mkoa upo. Kwanza hapa kuna ubabaishaji, mtu kwa maksudi anaziba watu wasipate maji, waende kupata watu wengine binafsi. Hawa kwanza wakamatwe, wakamatwe, watueleze wanafanya mianya gani. Watu wengine wanapata maji, Wa binafsi, lakini vituo vya serikali vilivyojengwa havipati maji. Jambo la pili ambalo ninalizungumza hapa, hauwezi kuwa na kamati mwenyekiti hajui, katibu hajui, mhasibu hajui kitu. Hii kamati haifai, nimeivunja rasmi. Jambo la tatu, hapa tumeleta fedha kwa ajili ya kuboresha hali ya huduma ya maji katika eneo hili. Mitambo imechimbwa mitaro, lakini hakuna mtaro. Naona ubabaishaji mwingi tu. Nikuombe mkuu wa wilaya uunde timu, uangalie fedha zilizoletwa, kazi iliyofanyika inafanana na thamani, na kama kuna mtu amekula fedha akamatwe na atazitapika mchana kweupe. Ukicheka na nyenyele anakutambalia kwenye mapaja utang'atwa pabaya. Sipo tayari kung'atwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.